Kuwa kiungo adhimu kati ya serikali na wananchi kwa kufikisha taarifa na habari mbalimbali za utekelezaji wa masuala mbalimbali ya serikali, ikiwa pamoja na miradi ya kimkakati kwa wananchi kwa wakati. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kila mwaka tarehe 12 Januari Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar huadhimisha na kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyotokea tarehe 12 Januari 1964, ambapo utawala wa sultani uliondolewa na kutoa uhuru kamili kwa watu wa Zanzibar. Pamoja na mambo mengine, waasisi na wanamapinduzi walielekeza mapinduzi hayo kwa lengo la kuikomboa jamii yetu kisiasa, kijamii na kiuchumi. Aidha, malengo ya mapinduzi ya Zanzibar baada ya kuasisiwa na viongozi waliotangulia sasa yanaendelezwa kwa kasi na serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya nane ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivyo, kwa namna ya kipekee naomba nipongeze kwa dhati na nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, pamoja na viongozi wa awamu zilizopita kwa maendeleo makubwa yaliyofikiwa katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni katika kuleta maendeleo endelevu kwa jamii ya pande zote mbili za muungano wa nchi yetu. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kuwa imepita takriban miaka 59 sasa tangu mapinduzi haya yalipotokea. Mtakubaliana nami kuwa mtu alizaliwa mwaka wa kufikia mapinduzi haya sasa ni mtu mzima. Hii inamaanisha kuwa idadi ya watu au idadi kubwa ya Watanzania upande wa bara na Zanzibar wamezaliwa baada ya mapinduzi matakatifu na muungano wetu. Hivyo ni vyema sasa kuendeleza ufahamu na uelewa wa historia ya taifa letu na matukio muhimu yaliyotokea kwa kipindi chote kwa lengo la kujenga utaifa na uzalendo kwa wananchi, hususan vijana wa sasa na vizazi vya baadaye. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa serikali ilielekeza kuwa mwaka huu wa 2023 hakutakuwa na sherehe kubwa za maadhimisho ya mapinduzi katika viwanja vya Amani kama ilivyozoeleka. Badala yake, gharama zilizopangwa kuadhimisha sherehe hizo zitaelekezwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan sekta ya elimu, ikiwemo kuongeza kwa vyumba vya madarasa, madawati, maabara na huduma nyingine za elimu Zanzibar. Aidha, maadhimisho haya yatahusisha ukaguzi na uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo na uwekezaji katika sekta mbalimbali chini ya serikali ya Zanzibar. Ni kwa muktadha huu, katika maadhimisho mapinduzi ya Zanzibar, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira imeazimia kuadhimisha sherehe za mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendeleza shughuli za upandaji wa miti katika viwanja mbalimbali na maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma, ambapo tarehe 12 Januari katika kilele cha maadhimisho haya, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango ataongoza wananchi wa jiji la Dodoma kupanda miti katika maeneo ya barabara ya Dodoma Dar es Salaam kuanzia stendi kuu ya Dodoma 88 hadi Ihumwa na shule ya msingi Msalato, na huko pia ataongoza wananchi kupanda miti katika maeneo hayo. Shughuli hiyo itatanguliwa na shughuli nyingine za upandaji wa miti kama ifuatavyo. Kesho tarehe 10 Januari 2023 kutakuwa na zoezi la upandaji wa miti katika maeneo ya pembezoni mwa barabara ya Dodoma Dar es Salaam kuanzia chuo cha elimu ya biashara CBE hadi eneo linaloitwa Kilimo Kwanza. Shughuli hii itaongozwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mnamo tarehe 11 Januari 2023 tutaendelea na upandaji wa miti katika maeneo hususan eneo la bwawa la Swaswa, ambapo Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Chana ataongoza wakazi wa Dodoma kupanda miti katika eneo hilo.
Sambamba na hilo, siku hiyo ya tarehe 11 Januari 2023, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ataongoza wakazi wa Dodoma kupanda miti katika eneo la wazi la Chidachi. Kwa muktadha huo, katika kuadhimisha tarehe ya mapinduzi ya Zanzibar, natoa rai kwa wakazi wa jiji la Dodoma, wadau mbalimbali nanyi wanahabari kumuunga mkono Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango na viongozi wengine katika shughuli hizi za upandaji wa miti. Shughuli hizo za upandaji wa miti katika kuendeleza azima ya serikali kuifanya Dodoma kuwa ya kijani inayopendeza na kuvutia. Nikiri wazi kuwa kazi kubwa ilishafanyika na inaendelea kufanyika katika eneo hili. Hivi natoa pongezi kubwa kwa wadau mbalimbali kwa kuitikia wito huu wa serikali kuja kukijanisha Dodoma. Katika kuunga mkono katika sherehe hizi za mapinduzi matukufu ya Zanzibar na kumuunga mkono Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, ninaomba wakuu wa mikoa yote, wakuu wa wilaya zote, mamlaka za serikali za mitaa, wadau wa mazingira kutumia kipindi hichi cha mvua zilizoanza kunyesha kujihusisha na shughuli za upandaji wa miti katika maeneo ya wazi, taasisi mbalimbali za umma na vyanzo vya maji. Kwa muktadha huo, kwa kumalizia, nawatakia maadhimisho mema ya mapinduzi ya Zanzibar kwa Watanzania wote wa bara na Zanzibar, na kupanda miti katika makazi yenu na kuendelea kuitunza miti hiyo hadi ikue na kuongeza uoto wa asili katika nchi yetu na kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.